Oya, Balozi Kitaa, paza sauti yako, usisahau kusubscribe bana. E bana, swala la sanaa ni kitu ambacho huwa kinahusika vema kabisa kwenye 92.1 TBC Arusha, na ikumbuke kabisa kwamba sanaa ina mapana yake. Tunakumbuka kwamba juzi kati hivi tuliweza kuhusika na mtu mzima Ndumbaro ambaye alifanya filamu moja inaitwa Mapito ya Recho, noma sana. Na leo sio mbaya kama tukaweza kupiga story moja mbili tatu na star ambaye ni mmoja wa star ambaye alihusika kwenye filamu ya Mapito ya Recho. Alafu mambo yakawa poa kabisa. Okay, cha msingi ni kubaki hapo hapo, alafu ni uone nini ambacho kinakuletea. E bana, mama shikamo.
Marahaba, mzima.
Mzima sana mamangu, uko poa?
Mimi mzima wa afya kabisa.
Umemfanya kuwakumbusha watu bana kwamba unaitwa nani, wajue kabisa kwamba aliyehusika kwenye Mapito ya Recho ni mtu fulani bana.
Mimi naitwa Apostle Mary Godwin. Nimecheza kama Mama Recho kwenye Mapito ya Recho.
Bwana, tunaposema swala la Bongo Movie ni aina ya movie ambazo zinafanya poa sana East Africa kwa ujumla. Niambie, walisema kwamba Kanumba alikufa na Bongo Movie yake. Hiki kitu ukikutana nacho unakijisikiaje?
Mimi siamini kama alikufa na Bongo Movie yake. Ninachoamini kwamba yeye aliondoka, lakini kazi bado inaendelea, kwa sababu ni wakati tu na yeye alipitia.
Yeah.
Hiyo ni safari ambayo ni ya wote tunaipitia. Kwa hiyo aliondoka yeye kwa sababu wakati ulifika kuondoka, lakini bado movie inaendelea. Mimi siamini kama aliondoka nayo.
Tisha sana. Wanasema mwanamke akiwezeshwa anaweza. Ni kiasi kwamba ulionyesha mambo makubwa sana kwenye movie ya Mapito ya Recho. Sasa tunatamani kujua kwamba ni nguvu gani ambayo huwa unaitumia wewe kama wewe kwenye kuandaa, yani kwenye skins, yani ni ujuzi gani ambao unautumia au ni nguvu gani ambayo unaiwekeza kuzidi kufanya vizuri kama tulivyoona kwenye Mapito ya Recho.
Naweza nikasema nguvu ambayo inaiwekeza ni mazoezi, kuendelea kujifunza kila siku na kutokukata tamaa, ndicho ninachokiwekeza.
Bwana, tukiangalia kwa sasa hivi ni watu wachache sana, ni wakina mama wachache au wakina dada wachache ambao wanajihusisha na masuala ya movie, wengine wakiwa wameingia kwenye video vixen, lakini nyie mmezidi kuwa wakongwe na mmezidi kufanya kazi kubwa sana. Unadhani siri ya uvumilivu ni nini?
Sio uvumilivu, ni kuendelea kuvumilia na kutokukata tamaa. Wengi wanahofia tu, wengi wanahofia zile changamoto na kutokuwa na mtu wa kumwezesha fedha nini, ndio vinavyosababisha wanawake wengi au wadada wengi wanashindwa kuendelea na hizo kazi, kwa sababu zinahitaji fedha, zinahitaji uvumilivu, zinahitaji kutokukata tamaa. Hiyo ndio sababu wengi wanashindwa. Yeye
Bwana, kuna sakata fulani ambao huwa tunalisikia, tushawahi kulisikia kwamba unakuta labda sasa sisi kina mama zetu au akina dada zetu wakitaka kujiingiza kwenye masuala ya filamu unakuta wanalaghaiwa na madirekta. Unadhani kitu kama hichi kimekaaje, na wewe kama mtu ambaye umedumu kwa muda mrefu kwenye sanaa uliwezaje kupambana na kitu kama hichi?
hivyo nadhani ni kitu cha kawaida tu, lakini mimi sidhani, ni mtu tu yeye mwenyewe vile alivyojiweka, kwa sababu vile utakavyojiweka ndivyo na wenyewe watakavyokuchukulia. Sasa mimi hilo sijaliona kwangu na ninafanya hiyo kazi. Kwa hiyo vile utakavyojiweka ndivyo watakavyokuchukulia na ndivyo watakavyokupeleka hivyo. Lakini kama utajiweka kwa kujiheshimu kwamba mimi ni mwanamke, najiheshimu, najiamini, najikubali, inawezekana kufanya kazi bila kukutana na hivyo vitu.
Okay,
Lakini ukijiachilia basi.
Okay, bana, umetujibu fresh kabisa, na tunatamani kujua kitu kimoja kwamba 2021 ni mwaka mpya, si ndio eh? Sasa tunatamani kujua ni vitu gani ambavyo ni vikubwa zaidi ya hivi tunavyovijua, yaani umejipangaje? Kwa sababu tunajua unafanya mambo makubwa sana sana, yaani wewe ni mmoja wa female actor ambayo unatikisa sana, na mfano ni kwa yoyote ambaye yuko A Town City na atakuwa na kingamuzi cha Azam channel 200 na ngapi ile ndago ambayo huwa mnaonekana kila Jumamosi, si ndio eh? Okay, tuambie basi huu mwaka huu umejipangaje, kwa sababu mwaka ndo mbichi hivi.
Kwa kweli mwaka nimejipanga vizuri na nilishatoa kazi yangu mpya ambayo inaitwa Mbeba Maono Hafi. Ambayo ndio nimekuja nayo kwa huu mwaka, na sijaishiria tu hapo.
Okay.
Mbeba Maono Hafi ni kazi mpya ambayo ni ya kwangu mwenyewe.
Na sijaishiria hapo, ndio kwamba nimeanza hivyo. Kwa hiyo watu watarajie mambo makubwa, watarajie mambo makubwa kwenye huu mwaka, lazima tufanye vitu vikubwa zaidi ya hivyo vilivyopita. Kwa hiyo kikubwa ni mashabiki tu kuwa pamoja na sisi, kujua kwamba mambo yatafanyika makubwa zaidi ya hayo yaliyopita.
Okay.
Na ndio sababu nimeanza na hiyo Mbeba Maono Hasi, na tayari iko vizuri, inaanza kusambazwa Kariakoo.
Okay. Kama tunavyojua kwamba kwa mfano kama kwenye mziki tunajua kabisa unakuta wanamziki wanakuwa na madirectors, ndio eh? Vipi kwenye swala la filamu sasa, una management yoyote ambayo inakusimamia japo wewe kama wewe mwenyewe unajiweza, lakini wanasema management ni kitu cha msingi sana, maana kuna wasanii ambao ni matajiri lakini wana management. Kwa upande wako imekaje?
Yaani hapo imebidi nicheke. Ninayo. Niko na watu wachache tu. Niko na watu wachache wamesimama wao kama wao kuwa pamoja na mimi, japokuwa najisimamia mimi kama mimi, lakini wale wako karibu na mimi ambao ni lazima tushauriane kwamba hapa tunafanya 1 2 3, hata kama naingia mfukoni mwenyewe tunafanya 1 2 3, ambao ni Fred Ndumbaro pamoja na mke wake Rachel Materu, ndio nimesimama nao, nimesimama nao kufanya nao hiyo kazi. Tumekuwa hivyo. Kwa hiyo hao ni watu wangu wa karibu.
Okay, bana, kuna changamoto zozote ambazo unakutana nazo kikazi? Kwa sababu tunajua changamoto ni kitu cha msingi sana kwenye kazi.
Changamoto tunakutana nazo, hakuna kazi ambazo hazina changamoto. Tunakutana nazo, lakini pia tunajua jinsi ya kupambana nazo na tunazipita. Kwa sababu changamoto ndio inayoleta ladha ya kazi.
Ni kitu gani ambacho
Bila changamoto huwezi ukasogea.
Okay.
Kwa changamoto ndio inatupatia ladha ya kazi.
Ukaambiwa, ukapewa dakika moja au ukapewa nafasi moja ya kuwashauri ma-actors, yani waigizaji, ni kitu gani ambacho ungetamani kuwashauri?
Mimi ningewashauri kwamba wasikate tamaa, waendelee kuvumilia na waendelee kusonga mbele na kazi, kwa sababu hizi kazi zinahitaji ujasiri na zinahitaji uvumilivu na zinahitaji kujiamini na kujikubali. Kwa hiyo kuwaambia tu hivyo, wasikate tamaa.
Okay.
Wasikate tamaa.
Sawa sawa. Bana, mimi najua kabisa kwamba yani tunaposema swala la uigizaji unakuta labda inakuwa ni fursa kubwa sana kwa vijana ili kuweza kutusua kwa namna moja au nyingine. Unadhani kijana akijiingiza kwenye swala la filamu anawezaje akanufaika?
Atanufaika kutokana na yeye vile atakavyojiweka, maana ukiingia huko ni kama biashara. Lazima usimame na hiyo biashara yako, uhakikishe kwamba kila itwapo leo hiyo biashara inakuwa. Sababu ni sawasawa umenunua nyanya leo, unaanza na mtaji wa shilingi 10,000, unahitaji kupambana na hizo nyanya, mtaji ukue ili uongezeke na wewe usogee juu. Sasa na huku ukiingia hivyo ndivyo inavyotakiwa, hivyo hivyo ni kupambana.
Okay, mpaka sasa hivi ni unatarajia kutoa filamu muda gani? Yani kwamba kwenye miezi hii baada ya kutoa hiyo ambayo inafanya poa sasa hivi Kariakoo, na tukitafuta labda kwenye mitandao, hujawahi kufikiria kuiuza kwa kupitia mitandao?
Wakati huo ambapo ndio nilikuwa nazungumzia kwanza habari hiyo ya Kariakoo kusambaza, nilikuwa sijaiweka. Lakini baada ya hizi sasa hizi siku moja tu hii, baada ya hizi siku moja mbili hizi nadhani tayari itakuwa huko mitandaoni. Itakuwa huko mitandaoni, mambo yataendelea.
Na masuala ya supply umeshajipanga vizuri kwamba baada ya siku kadhaa hivi mambo yatakuwa poa?
Mambo yatakuwa vizuri. Na umeniuliza habari ya kutoa kazi nyingine. Natarajia mwezi wa 3 nitoe kazi nyingine kubwa zaidi ya hiyo.
Mwezi wa 3.
Mwezi wa 3. Kwa hiyo hapa sasa hivi niko kwenye maandalizi kwa ajili ya kujipanga vizuri, maandalizi vizuri mimi kama mama. Mwezi wa 3 niingie tena kufanya kazi nyingine.
Okay, bana, mimi nikuombe usitoke hapo, tufanye kulipa bili hapa kwa kuwakumbusha kitu watu kitu kimoja, alafu nirudi kwako tufanye kumalizia vile.
Hamna shida.
Yeah, okay. Bana, huyu ni mmoja wa ma female actors ndani ya A-Town, ndani ya all over the world. Ya ikumbuke kwa sasa hivi yuko kipande fulani cha Rock City Mwanza. Nakwambia kama pesa ni mawe basi jiji tajiri itakuwa ni Mwanza. Lakini aliweza kutikisa vema kabisa. Bana, ukitaka kukutana na hii filamu ni simple sana, na nikitoka hapa nitapiga naye story 1 2 3 ili aweze kutuambia kwamba Mapito ya Recho inawezaje kupatikana, japo Shapiga story nini 1 2 3 kwa na mtu mzima Fredrick Ndumbalo, kasijakosea, ila anaitwa Ndumbalo jina la kimaarufu zaidi. Okay, tisha sana. Maana nikwambie tu kwamba jikite sana ku brand vitu vyetu. Lazima tuangalie kwanza nyumbani kwanza, alafu nje ndo kunafuata. Unajisikiaje kama utatulia zako nini nyumbani unacheki filamu ambayo imetengenezwa na mwanamama, ina maadili yote kabisa. Ya hivi Maza, filamu zako zinachagua mtu wa kuangalia kweli rika au umri?
Zangu hazichagui kwa kweli, yeyote anaziangalia, awe ana mwezi, ana siku, ana mwaka, ana miaka 10, ana 20, anaangalia akiwa na amani kabisa, kwa sababu ni kazi imechezwa na mtumishi wa Mungu Apostle Mary.
Sawa.
Ni kazi ambayo ina maadili. Amecheza Fred Ndumbalo, amecheza Rachel ambaye ni mke wake, wamecheza wengi. Wengi ambao ni watu wanaojiheshimu, kwa hiyo iko vizuri.
Bwana, hebu niambie ni kitu gani ambacho unatamani Watanzania wakisikie muda huu?
Kwa kweli natamani wajue kwamba yuko mwanamke ambaye ni mjasiri, ambaye anapambana, na ninatamani wajue kwamba yuko kazi ambayo imetoka, ambaye ni mwanamke amesimama mwenyewe kidedea, kazi ikatoka. Kwa natamani Watanzania walijue hilo, na ninatamani Watanzania waisupport hiyo kazi.
Okay, bana, hebu fanya kutukumbusha jinsi ambavyo tunaweza tukaipata filamu ambayo na wewe ni mmoja wa wahusika wakuu, na kumbuka ni Mapito ya Rachel, si ndio? Kwamba jinsi tutakavyoweza kuipata, na kama hutojali utaachia contact zako ili watu wa kikazi zaidi, au unaweza ukatupa platform kama Facebook unatumiaje, ili tujue kwamba nini kinaendelea mama.
Mapito ya Rachel inapatikana Ndago TV hapo Arusha. Pia inapatikana Kariakoo kwa Sabato, inasambazwa huko. Ambapo ndipo hiyo Mbeba Maono inaposambazwa. Zote zinapatikana huko, lakini pia wanaweza kuzipata kwa kupitia namba zetu za simu. Naweza nikawatajia hapa Mapito ya Rachel wanaweza wakapiga namba 0769 21 62 11.
Bwana Maza, nikushukuru sana, au kuna lolote la kujazia?
Hiyo ni Mapito ya Rachel. Wakitaka Mbeba Maono wanapiga namba 0766 56 12 65.
Okay.
Wanampata Apostle Mary. Wanaipata.
Okay, bwana Maza, mimi nikushukuru sana, ila usitoke hapo wakati mimi naendelea kumalizia hapa ili mitambo izidi kukaa poa kabisa.
Amina.
Okay, bana, nakukumbusha tena kwamba hizo namba ambazo umetajiwa hapo utakutana na filamu bomba kabisa ambazo zitakutoa kwenye maono ya kusema kwamba Kanumba alikufa na Bongo Movie yake. Bana, kuna watu wanafanya poa mzee wangu, asikwambie mtu kitu. Ya kama Maza alivyoweza kukutajia hizo namba, unafanya kuhusika nazo kwa ajili ya kupata maelekezo mazuri kabisa kuhusiana na filamu hiyo na filamu hizo ambazo Maza anahusika nazo. Na niwaambie tu kwamba yuko available kabisa kwa msanii yoyote yule ambaye atataka kufanya naye kazi, ila kwa makubaliano maalum, kwa sababu she is under management. Umeona bana? Kwa hiyo cha msingi tu ni kufuata maelekezo sahihi, mama atakupokea, kwa sababu anakuambia apart from acting, she is a preacher, ni mhubiri au ni pastor au ni mchungaji. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo po, nikwambie tu zidi kubaki hapo hapo, tukuletee mambo mazuri zaidi, ila usisahau bana ise kwamba filamu bomba kabisa lazima uipate kwa Pastor Mary. Atakupa maelekezo na maelekezo ushayapata kabisa. Bana, endelea kubaki na sisi, mambo yazidi kuwa moto fire.